Vilio na simanzi vimetanda katika kijiji cha Kambeni, kata ya Myamba, wilaya Same, mkoani Kilimanjaro. Watu wawili wa familia moja kufariki dunia baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuangukiwa na maporomoko ya miamba kufuatia athari za mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Mkuu wa wilaya Same, Kasilda Mgeni, ameongoza kamati ya ulinzi na maafa na mamia ya waombolezaji katika shughuli za mazishi. Amesema idadi ya waliofariki kutokana na athari zinazosababishwa na mvua imefikia watu 7 tangu mvua zilipoanza kunyesha mwezi Novemba mwaka 2023.
Hii ndio nyumba ambayo marehemu alikuwa amelala, ambayo imeporomokewa na maporomoko na ikasababisha vifo vya watoto wawili. Kama mnavyoona mazingira ya nyumba, maporomoko yametoka kwa juu ya maji na yakaja akavunja kuta na paa, na sehemu hii unayoona ndio sehemu ambayo watoto walikuwa wamelala, na mwisho wa watoto wawili, walikuwa watoto watatu, mmoja akanusurika kifo, lakini watoto wawili wakapoteza maisha.
Hapa tulikuta hapa poromoko ulioshuka huko juu, tukaja hapa tukakuta watoto wamefukiwa hapa, tukaja kuwaokoa kuwatoa hapa. Mmoja alikuwa amelala hapo, alikuwa amefukiwa na neti ndio tukawaokoa, amelaliwa na kibambaza cha nani cha ukuta wa nyumba.
Tangu mwezi wa 11 mwaka jana majanga haya yamekuwa yakitupata. Nina maumivu makubwa kama mkuu wenu wa wilaya. Tumepoteza watu 7 ambao wamepata shida ya mafuriko haya. Niwaombe sana ndugu zangu, hawa hawezi kurudi tena, lakini hii safari ni ya kila mtu. Mungu aliumba miamba, aliumba miti, akaumba udongo. Hivi vitu vinakuwa pamoja. Ukikiondoa kimoja, lazima vile vilivyobaki vinapata madhara. Tuanze kupanda miti kwa wingi ili tushikamanishe udongo pamoja na hii miamba isiendelee kutuletea madhara makubwa. Niwaombe sana wananchi wangu, sitafurahia kama mkuu wa wilaya kila siku napoteza watu.
Basi kila muumini na asiye muumini apande miti kila mahali, ili makusudi tuweze kutunza maeneo yetu ya hapa Mamba, miamba na milima hii ya Upare, ili iweze kukaa sawasawa, ili hata mvua zinaponyesha kubwa, basi maafa haya makubwa yasitokee kama maafa haya yaliyotokea.